Ndugu zangu, rafiki zangu, afya ya akili imekuwa wazi siku hizi. Tunakutana na watu, watoto, wajawazito, wanaume wakiwa na matatizo haya ya afya ya akili, na wewe hujui, maskini, unaingia naye kwenye ndoa, kumbe anaumwa shida za afya ya akili. Unazaa naye mtoto, kumbe mtoto naye atarithi kwa babake matatizo ya afya ya akili, na wewe hujui kwamba mtu uliyeolewa naye ana matatizo ya afya ya akili. Je, kipimo cha kujua haya matatizo ya afya ya akili ni nini? Leo nimekuja kukupambanulia kwamba katika kipimo mojawapo cha kujua kwamba mtu huyu ana matatizo ya afya ya akili ni kuangalia tabia zake. Mtu huyu akikasirika yupoje? Mtu huyu akinyimwa kitu ambacho alitegemea atakipata ana react vipi? Mtu huyu akikosa yupoje? Mtu huyu je, anajisikiaje? Yeye mwenyewe anajiongelea kama mtu gani? Waweza kukutana na mtu kwenye mazungumzo, toka mmeanza mazungumzo mpaka mnafika kati ya mazungumzo hajawahi kutamka neno zuri kumuhusu. Yeye anatamka tu maneno ya kukata tamaa. Bwana mimi siwezi kupata, bwana mimi hii sio haki yangu, bwana mimi hii sio stahili yangu, bwana mimi si mtu wa kupata, hata nyumbani kwetu hakuna alopata, hata hii kusoma nimesoma bahati mbaya. Wewe hujui kama mtu ana shida ya afya ya akili, wewe unanyamaza, unamwangalia, unaingia naye kwenye ndoa, unazaa naye. Lakini pia ni mtu mwingine mwenye shida ya afya ya akili, ni mtu ambaye hajui anahitaji nini. Wewe ni mwanamke mzuri, una imani, una swali swala tano, lakini yeye hakutaki. Yeye anataka wanawake wahuni, wanawake wasioswali, wanawake wasiojistiri. Wewe sasa unamlazimisha aone thamani yako, aone kwamba wewe ni mwanamke unayemfaa. Mtu huyu hata kama ataona thamani yako, ujue ameona thamani yako kwa sababu wewe umemlazimisha, si kwa sababu yeye ameona. Kwa hiyo baada ya wakati fulani, baada ya yeye kumlazimisha na akaingia, wewe utapumzika kwa sababu ushamlazimisha, ashaingia, ushapata ndoa. Kwa kutakuwa hakuna haja tena ya wewe kulazimisha. Kwa hiyo jamaa atarudi kwenye hali yake ya maisha. Je, huyu mtu amepona? Hajapona. Mtu huyu utazaa naye watoto wenye shida ya afya ya akili, watoto watakaokuwa hawajui wanahitaji nini. Utahangaika na watoto skuli, utahangaika na watoto kila mahali, madrasani, tabia na watu. Utawazaa watoto ukiwa umetoka kwenye mazungumzo ya kwamba unaumizwa nafsi yako, unaumizwa roho yako. Utazaa watoto ambao hawako sawa kiakili kwa sababu ulishindwa kugundua dalili za hatari mapema. Ulishindwa kujua kwamba huyu mtu asiponithamini mimi, maana yake mimi hanihitaji. Mimi nitafute mtu anayenithamini ili niweze kuishi naye. Wewe ukataka kumlazimisha yule yule. Kama ambavyo mama yako alikuwa akikunywesha uji hutaki, akushika pua kukulazimisha unywe na mdomo, na wewe nawe wataka kulazimisha watu. Ishara nyingine ya kujua kwamba huyu mtu ana shida za afya ya akili, nisimsogelee, nisihangaike naye, ni mtu ambaye wewe na yeye mnakinzana, tabia zenu haziendani, mupo tofauti. Yeye anazungumza mchana, wewe unazungumza usiku. Jambo la kuongea kawaida, yeye anafoka. Jambo la kufoka, yeye anapiga. Anachukua kikombe anakurushia kikombe. Anachukua kitu cha ncha kali anakudhuru nacho. Anakutukana wewe pamoja na mamako. Anakuvua nguo, anakudhalilisha, anakupiga mbele ya watoto. Unabeba mimba nyingine ya mtu mwenye shida ya afya ya akili. Unazaa mtoto mwenye shida ya afya ya akili. Na unataka akienda skuli aperform. Kivipi basi? Mtu anayejeruhi wenzake kimwili au kihisia anaitwa mtu ambaye anajeruhi wenzie. Kama unapigwa na mume wako, usimuite mtu mwenye mkono, muite mtu ambaye anajeruhi. Na kwa nini upigwe? Huwezi kuongeleshwa bila kupigwa? Mbona unamkosea Mwenyezi Mungu mara nyingi? Mbona yeye hakupigi? Kuna mtu mwenye haki ya kukupiga dunia hii zaidi ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba akakupa kila kitu? Mbona yeye ukimkosea mbona hakupigi? Kuna shida gani mpaka yeye hakupigi? Waona yeye hawezi kukupiga?
Sasa kwa nini unamruhusu mwanadamu akupige? Alafu unamtetea, unasema ana mkono, ana hasira ya karibu. Si mkono, ana shida ya afya ya akili. Na wewe utamzalia mtu huyu. Na wewe utazaa watoto wenye shida ya afya ya akili. Atapigana shuleni. Kwa sababu gani? Ameona baba akikupiga. Na alivyopiga baba hakuchukuliwa hatua. Unafahamu watoto wangapi wako shuleni wanawabuli wenzao? Unadhani wanawabuli wenzao kwa sababu gani? Kwa sababu nyumbani kwao wameona bullying. Na wameona watu wote waliopiga bullying nyumbani hawajaathirika. Kwa hata mimi naweza nikafanya na sitaathirika. Ndivyo yalivyo. Ndio maana leo mimi nimeamua kukusanua ili kukuondoa katika kikundi cha watu wasiojua, ili wewe uweze kufanikiwa kutoka na kuzuia kizazi chako kisiingie katika mazungumzo haya. Wache wagonjwa wagonjwa wao. Usilazimishe maji kupanda mlima. Kama mtu ana matatizo na anakuambia yeye hakuhitaji, kubali. Kubali na ushukuru Mungu. Utakutana na mtu mwenye kukuhitaji. Mradi TV ina spare, hata wewe una spare. Hata binadamu ana spare. Usikubali. Gari inaletwa Afrika ikiwe na wakati mfupi tu kuletwa Afrika, lakini patikana suluhu ya kupatikana spare. Kwa nini wewe ukate tamaa ya mwanadamu? Ina maana unakata tamaa ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu hawezi kukupa mtu mwema. Kama wewe ni mtu mwema na unaamini wewe ni mtu mwema, usipumzike mpaka upate mtu mwema. Na wala usishushe viwango vyako kwa ajili nitakosa mtu. Hapana. Hukosi, isipokuwa ni mipango ya Mola wako. Na kama Mola wako ameamua we ukose, hamna mtu yoyote atakaye kusaidia we upate, ni mpaka yeye atakapoamua. Waweza kujiuliza, mbona nahangaika sana, ninachotafuta sipati. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaamua upate. Na utaenda mbio lakini hutapata. Kwa sababu gani? Hajanuia bado upate. Basi pumzisha nafsi yako na usubirie jala ya Mola wako. Kama kweli ni haki yako kupata, utapata. Na usiende mbio kitu chochote, isipokuwa ni kwa subra na kwa dua. Mwenyezi Mungu atakuletea. Vingapi amekuletea hujamuomba? 75% ya vitu ulivyo navyo wala hujahangaika navyo. Mwenyezi Mungu alivyoona ni wakati wako wa kupata kazi, alikuletea kazi. Lakini ulifanya dua na subra. Hiyo tu ndio chachandu ya kuweka katika kachumbari yako ya maisha. Dua na subra.